Kamati, wagombea, viongozi wengine. Nafikiri kwanza tujitambulishe ili tujuane. Najua kuna wengine wanatujua lakini wengine hawatujui. Kwa hiyo tujitambulishe. Mimi naitwa Rajab Ali Rajab. Katika mchakato huu nitakuwa ndo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Sio Jecha. Sio Jecha. Sijui kama mdau, sijui kama wanachama, rais na wanachama wangu ukoje?
Okay, na mimi naitwa, asalamu alaykum, naitwa Khamis Abdallah Said. Ni katibu wa kamati kwa mujibu wa uteuzi ambao nimepata kutoka kamati tendaji ya Jang'ombe Boys.
Haya, asante. Mimi kwa upande wangu naitwa Rajab Atibu Makame, ni mjumbe wa kamati ya usimamizi wa uchaguzi katika timu ya Jang'ombe Boys.
Kwa majina naitwa Abubakari Mzee Mwenye Kombo, ni mjumbe katika kamati hii ya uchaguzi katika usimamizi wa timu yetu ya Jang'ombe Boys.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Naitwa Ali Mohamed Ali, ni mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa timu ya Jang'ombe Boys.
Excellent. Excellent.
Naitwa Ali Osman Ali, ni mgombea wa nafasi ya urais wa timu ya Jang'ombe Boys.
Naitwa Kasile Senyage, mgombea naibu katibu timu ya Jang'ombe Boys.
Kamati tendaji.
Kamati tendaji wanawake.
Asante.
Naitwa Binti Mohamed Haji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Mgombea mjumbe?
Mgombea. Naitwa Usia Mswazi, mgombea kamati tendaji wanawake.
Naitwa Ahmed Mbarak, mgombea kamati tendaji. Asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Naitwa Rashid Ahmad Abdallah, ni mgombea katika kamati tendaji.
Okay. Basi sawa, sisi tunawashukuru kwa kuweza kufika, lakini tulikubaliana tuanze saa 8, muda utakuwa umesogea kidogo. Lakini kwa kuwa mpo hakuna budi tuanze. Lakini nafikiri zoezi la mwanzo lilikuwa ni kuchukua fomu na kujaza. Na fomu mmeshachukua, mmejaza, kwa zoezi linalofuata ilikuwa ni kurudisha fomu. Kwa hiyo wapo waliochukua lakini hawakurudisha. Mtu pengine kabeba akaenda akajitathmini akapima upepo. Akaona hapa acha nimebeba acha nikae pembeni. Lakini kuna wengine wamerudisha. Kwa hiyo kama mmerudisha, kinachofuata maana yake ni zoezi la kufanya usaili kwa wagombea. Kwa hiyo leo tumekutana kwa ajili ya kufanya usaili, lakini tunatarajia siku ya Jumapili ikiwezekana mapema, Jumapili mapema tuweze kufanya uchaguzi. Na kwa taarifa niliyopewa mambo matarumbeta pale. Pale kwenye tawi lile. Sasa pale tunasikia mida saa 6 kwa kuna faction nyingine. Kwa sisi tunafanyaje ili tuwe mapema zaidi, maana kabla sasa tumeshaondoka pale. Kwa hiyo leo tunafanya usaili kwa ambao watakaoingia kwenye uchaguzi. Nafikiri barua za uteuzi watapata ili tuweze kuona tunafanyaje uchaguzi wetu mapema Jumapili. Kila jambo la mchakato wa uongozi umekamilika, bakie tena zile nafasi ambazo zipo kwa mujibu kwenye katiba zenu, nani anamteua nani, ziweze kuendelea. Lakini za uchaguzi zote tayari zote zimekamilika kama ambavyo imepangwa. Sasa nafanya zoezi la usaili na tutaanza na nafasi ya urais. Kwa hiyo kwenye usaili, kwa sababu hapa hakuna kuombana kura. Hapa sisi na tunakuja kuwatathmini wagombea. Yaani nani ana sifa zipi kwa mujibu wa katiba ya Jang'ombe Boys jinsi ilivyo. Kwa tutawaomba tu, itabidi mjumbe usimamie zoezi, walobakia watoke nje, aanze kuingia mtu mmoja mmoja. Kati ya uchaguzi ya timu yetu ya Jang'ombe Boys. Kwa hiyo kuna maswali wajumbe watakuuliza, tunataka kujibiwa kutokana na maswali haya.
Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo mujibu wa katiba kinaeleza sifa za kiongozi wa Boys. Na moja ni uelewa wa maendeleo, michezo na uongozi, ya pili kusoma na Kiingereza, ya nne mambo ya mila na desturi za Kizanzibari. Kwa hiyo tutakuuliza maswala kutokana na hayo ya kwanza. Are you ready nani rais? Okay, swali la mwanzo, kwa nini unavyohisi wewe michezo ni muhimu kwa jamii? Kwa ufupi tu.
Mimi michezo ni muhimu kwa sababu michezo ni afya. Kwanza, alafu ni Mchezo ni tija, kama utajipanga kikweli, basi inaweza kuwa ni njia moja ya kumwezesha mtu katika maisha yake.
Okay. Okay, na taja sifa tatu za kiongozi wa mchezo kama mpira wa miguu unazojua wewe.
Sifa ya kwanza, kuzitambua sheria zote 17 za mpira. Na sifa ya pili, kuwa mstahimilivu wa matokeo yote ya tatu ya mpira. Na tatu, kuweza kuelewana au kuwasimamia vizuri wale unaoongoza.
Okay. Okay, kuna swali jingine naomba unisomee tu haya.
Wezi moto wa kuotea mbali. We want to be champion in 21.
Okay. Okay. Sasa Mheshimiwa Rais, tuko kwenye interview, wapige vibao wajumbe wa kamati. Wapige vibao, sisi tupige vibao.
Kwa nini? Nikuulize maswala?
Utupige vibao, tunakwambia sisi utupige vibao.
Haina haja kupigana vibao. Haina haja.
Umeshawahi kugombana na jirani yako?
Katika maisha yangu? Katika kitu ambacho nafikiri ndugu zangu wanasema wao ni swala gumu. Mimi nikilifanya hilo najutia mara moja.
Okay. Na mtu ukimkosea tuambie unamfanya nini?
Naenda kumwomba samahani.
Tunakushukuru sana, tumemaliza mwenyekiti.
Sawa.
Sasa mbele ya kikao inabidi niombe ruhusa na kwenda shughuli hapo.
Tuite Wewe ndio ushamaliza hapa.
Sasa
isipokuwa saa 2 kamili tu.
Sio kwa
Barua zao tutawakabidhi hao wajumbe ambao wako hapa. Barua zao za uteuzi leo leo.
Watu ambao kama una dharura, kama umefanikiwa kufanikiwa barua hapa sasa.
tutapa
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Kwa Jumapili saa 2 asubuhi. Saa 2.
Saa 2 rais. Sasa mimi nasafiri saa 4.
Wewe unasafiri saa 4, mimi nasafiri saa 5.
Ngoja rais kidogo kwa sababu wewe ndo mhusika.
Hao orodha yao wako
Saa 2
Tuwaite wote.
Ila wawili hawapo.
Halafu
Hawapo wote.
Wamedismiss.
Wanachama mkutano mkuu kora mtumia, hatuwezi kufanya uchaguzi. Karibu Sheikh Ali. Saiba yangu, mambo vipi? Habari za kazi?
Salum Hamadi Ali. Nafasi unagombea nafasi ya urais. Katika kamati iko mbele yako ni kamati ya uchaguzi wa klabu yetu ya Jang'ombe Boys kwa ajili ya kuteua viongozi wetu. Kwa leo tunafanya usaili kwa ajili ya uteuzi. Sasa sijui ulipata taarifa kama leo kutoka kuna usaili?
Nilipata taarifa.
Saa ngapi usaili unafanyika?
Sana najua kwa kazi.
Kwa hiyo baada ya kuwa kazini kuna hatua gani ulichukua, yani ili tuwe tunajua kama yuko kazini?
Sikutuma ujumbe, lakini nilipigiwa simu kama na sababu inabidi niondoke ni.
Sasa vizuri kutoa taarifa. Kwa sababu nafasi unayoiomba, nafasi ya urais, ukifanikiwa kuwa rais, yani boys watu wote wanakuangalia wewe.
Juu kabisa.
Sasa
Halafu wewe mwenyewe ukiambiwa uje saa 8 unakuja saa 10 kasorobo, nafikiri sidhani kama timu inaweza ikaenda. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia muda. Kwa hiyo wajumbe wa kamati, kuna masuala mengine yote anaweza akakuuliza juu ya masuala yanayohusiana na mpira.
Nashukuru sana. Tunakuuliza maswala kwa mujibu wa kipengele cha 30 mabano 1 2 3 4 mpaka 5 ya katiba ya Boys ambayo tuko nayo hapa. Hatutoki nje. Na naelezea sifa za kiongozi. Kwanza tunataka kujua kwa nini michezo ni muhimu.
Michezo ni muhimu.
Yes, kwa nini?
Michezo na faida gani?
Na faida nyingi.
Tutajie basi.
Moja, kushirikiana na wenzako.
Nyingine.
Pili, hiyo moja tunatosha.
Haya.
Adhana au tuendelee?
Tuendelee.